Alishuhudia? Eh? Mulishuhudia? Nani anaweza ongea? Nani anaweza ongea? Wewe basi sema.
Kuangusha mtu yetu, mbuzi yetu.
Haya.
Kelele iko wapi ya Timau? Kelele iko wapi ya Timau? Tuliona movie hapa. Movie. Kama sio dereva wake, manze. Calculated movie. Hiyo usinyamaze. Kingine nacho pigana na hii maneno ya stand from
Nani ndo anapiga? Mula. Ndo huyo hasa.
Makofi kwao. Si mliona? Si mliona? Basi nataka nipee mama hapa, huyu mama wenu wa hapa apate nafasi ya wasalamie pia. Pia alikuwa. Si mnamjua? Mnajua yeye? Haya, karibu.
Asante sana MC. Antu betu mugeni. Bwana asifiwe. Mwi babeya. Oh, marietwa yakwa mbitagwa Tasila Kawiria Miburu. Na ndi mwanasiasa. Kwenda antu bawitana no antu ito tubwateni ugeni nontu tu twina atongeria bonthe ba Meru tureta Mumias East turaimire Ikwere Paradise. Uweni Mumias Ikwere Paradise. Imaendeleo yara mheshimiwa wabwithitie antu betu kutuke akendagia kintu kingi ri aturomba ri to tumwe antu betu ake akua kwigua kwenda twamugwata ugeni twamusapoti umonieni na njara antu betu. Mheshimiwa, hakika unaona hao watu wako na wewe moja kwa moja, na ile kitu yoyote utahitaji katika hii nchi watakupea mheshimiwa. Hawa ni watu wazuri na watu watulivu, na mimi wakiwa wananiona hapa kama mtoto yao, mujue usikuwe na wasiwasi. Ukethira bwino ugwaitwa antu betu ntethira ndimetheniara, si nitakuwa katika hiyo meza yake, si share yetu nitakuwa nikiangalia tukipewa, si mimi ndio nimetolewa ndio nikahakikishe katika share yetu, akifanya ile mambo yote anafanya, nione pia tumewekewa chakula yetu watu wetu. Kwa hivyo tumpigapigieni nduru ya kumkaribisha na tumwambie asante.
Haya, haya. Nataka niwaulize. Nataka niwaulize. Museme kila mtu sawa sawa. Hapa ndipo gari ya Salasya ilipigwa risasi. Hapa ndipo gari ya Salasya ilipigwa risasi. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Basi niko na kijana wetu hapa, naomba nimkaribishe kisha akaribishe mheshimiwa asalamie.
Timau fire! Timau fire! Mimi naitwa Mfalme Tarik. Mimi ndio nilikuwa kwa gari na mheshimiwa wakati alipigwa risasi. Yule jamaa alikimbia akaingilia pale kwa saluni ya nani, Karo ama nani? Ama kwa Karo. Nikakimbia huko nyuma kwa garage. Nikaenda nikajificha kwa kitanda ya mama mwingine anaitwa Jennifer Kadhami. Mnamjua? Mimi nilipata nyumba iko wazi, nikajua hapa jamaa wametufuata sana. Mimi nikaingia, nikasema kesi baadaye. Mimi nikaingia mpaka kwa kitanda, nikalala, nikajifunika gubi gubi. Na mimi nataka kushukuru yule mama kabisa. Yule mama na mtoto wake waliniweka pale kwa sababu wale majamaa walikuwa wanasema sisi ni wezi. Walisema sisi ni wezi kwa sababu walijua vijana wa hapa hawangekubali washike mheshimiwa na watoke naye. Wewe ulinificha ukanipatia jacket na Marvin, nikakaa kama mtu ya kuchuna maua. Na ukabeba mimi ukapitisha mimi huko ndani ndani mpaka ukapeleka mimi Nanyuki. Sasa wewe ni mtu wa nguvu sana. Na mimi nataka niwashukuru nyinyi watu wa Timau, kwa sababu nyinyi wale majamaa walikuwa wanataka kutushikia kule msituni.
Na wakapiga risasi mbili kwanza. Sisi tukasema wacha tuende, kama ni kutuua watuue watu wa Timau wakiona. Ndio sisi tukakuja hapa, na kama haingekuwa umechaguliwa kule Mumias ukiwa hauna lolote, wewe ulikuwa unatembea ukitafuta kura yako, lakini vijana na akina mama kule wakakuamini, na sisi tunaona kwa nini walikuamini, kwa sababu wewe umesema usisonge mbele kama kijana wakati wengine wanabaki nyuma. Kama ni kuenda mbele, tunaenda sote; kama ni kubaki, tubaki sote. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Wapi majenzi wa hapa? Bwekse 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 bwekse, bafaku kwenda, bafaku kwenda, senye komani kwenda. Muna diblo, muna diblo. Tunataka kuambia zae bana, hii time zile idea zao za tene saizi haziwezi make, haziwezi zinorate na demand za mayouth man right now mazee. Sahii mazee, Gen Z pesa yao ni teketeke. Tunatoka Keuti tunaipiga kitop shota, bafaku kwenda. Bas mheshimiwa, kabla hujaingia, unajua wewe ni kiongozi wa Gen Z na Gen Z lazima wakufeel hapa Timau. Kabla hujaingia mheshimiwa, nataka tu tufanye vile si ufanya. DJ, nipe magi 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 magi, twende DJ, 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 twende.
Sikiza mage mage.
Ati nini?
Sikiza mage mage.
Wewe twende.
Nakonga popi basi sayo.
Timau fire!
Mola!
Timau fire!
Mola!
Timau fire! Bwekse bwekse. Hold it, hold it. Karibu Mheshimiwa Peter Salasya.
Aya, watu wa Timau hey! Watu wa Timau fire! Vijana fire! Basi unajua tumekuja hapa kwa sababu wakati nilikuwa naweka kwa mtandao, watu vijana wakaniambia, Mheshimiwa Timau ni historia kubwa sana, is historical, toke Mlima Kenya, ili ya kwamba vijana watoe uoga, kwa sababu ukikubali kununua uoga katika maisha, you cannot go anywhere. Na sasa sisi kama vijana lazima tufukuze kitu inaitwa uoga, si ndio? Nyinyi watu hapa mnakubaliki uoga ama mnakataa? Na ndugu yangu amesema, kwanza nataka nishukuru mheshimiwa, tumetembea naye sana, kwa sababu wakati walitushika tulikuwa na mkutano mkubwa sana. Tulianzia kule, kwa sababu tumekuwa na safari mrefu sana. Tulianzia kule Busia, tukatoka Busia huko Victoria, tukamaliza Busia County yote. Baadaye tumeenda kule Bungoma, tukamaliza yote Bungoma yote, tukaanza kule Trans Nzoia karibu na Tororo na Kenya, tukamaliza Trans Nzoia yote, tukakuja Kakamega, Vihiga, alafu baadaye tukakuwa na mkutano mkubwa sana kule na Nakuru. Alafu baadaye tumeenda kule Kilifi, tukakuwa kule Watamu, Mavueni yote, Magarini, alafu baadaye tumekuwa Mombasa, tukakuwa na mkutano kule Mombasa yote, alafu pia tulikuwa kule Kwale, tukakuwa Msambweni, tukakuwa kule Lungalunga, yote tumetembea. Alafu tukakuwa Taita Taveta, baadaye sasa tumekuja tukakuwa na mkutano, tukaenda Kitui, alafu tukakuja Embu, alafu Tharaka Nithi, alafu Meru, alafu mwisho tukakuja pale Isiolo, ndio akatupata hapa sasa. Na mimi tumetembea, baadaye tukasema karibu tulikuwa tumalize mkutano wetu, lakini tukasema kwa sababu jana tumeanzia kule Limuru, tukatoka tukaenda kuja pale Nyakambare, tukaenda pale Njabini, tumekuwa kule Ol Kalou, tumekuwa Nyahururu, alafu baadaye tumekuwa wa hapa Timau, kwa sababu ile siku ule jamaa mwenye alisema ilikuwa kama movie, kwa sababu unajua alikuja wakatuhepa, tukawahepea hiyo side nyingine. Unajua tulikuwa tunaenda hivi, alafu tunaona tu gari ilikuwa imesimama pale mbele, milango ilifunguka, kila mtu alikuwa na bunduki hivi juu. Hey, mama leo tumeisha. Hey, kasema hawa watu wametumaliza leo, kila mtu na bunduki na bunduki na zile kubwa kubwa.
Zina shida zetu. Kasema wa leo sasa tumepata lakini tukasema yote, tukakuja sasa, nikaenda mpaka nikajificha huko nyuma, nikipata kijana kingine kadogo kakaniambia, nikamwambia usiambie niko hapa, usiambie niko hapa. Nikaenda nikajificha kwa mfereji huko ndani, au tumekaa kama rabbit. Wakaniona sasa kidogo, wakaniona mheshimiwa ametufikia, asema Yesu Kristo, sasa mimi ndio huyu kijana wako nakuja mbele zako, yeyote ambaye inaenda kukuja naachia wewe mwenyewe. Otherwise nataka niseme asanteni sana, watu wa hapa ni watu wazuri sana, mlisimama na sisi, na tunataka tueleze the Inspector General of Police ya kwamba you should not use mambo ya police ama akubali the DCI, the Director of Criminal Investigation, to harass harmless people ambao wanaongea tu mambo ya vijana ili ya kwamba nchi yetu ya Kenya iende mbele. And that one should be the last incident to happen to any Kenyan person. Kwa sababu kama nimekosa, simchapishe kwa mtandao. Sema Peter Salasya siku fulani, tarehe fulani, saa fulani unahitajika pale katika makao makuu kuandikisha statement kuhusu hili na hili. And that is the kind of the democracy that we want in this country. We don't want the kind of the intimidation that we are going through as young people of this nation ama as the leadership of this nation. Kwa sababu wakati rais alikuja alisema opposition wafanye kazi yao na wafanye kazi yao. And you should be allowed to speak and no one should use extra force akwamba ati ya kwamba tukitumia hiyo ndio sasa sisi tuogope tusitembee. So kwa hivyo mimi nataka niulize Bwana Amin that that one should be the last instant to happen, kwa sababu next time tulikuwa tunafikiria hawa ni criminals, na mbona wakuja washike mtu kama wako na zile hiyo vitu ya kuweka kwa mdomo, mask, kwa sababu kama wako genuine, why come open aseme sisi ni hapa tumetumwa hivi, than using all those forces for no reason. Kama sisi ni watu ambao ni majambazi, watu wa uaji, watu hata ambao watakikani hata na Yesu Kristo amewakataa. Na ila hali mimi nimependwa na Mungu, nimependwa na Yesu Kristo, mtoto mzuri sana ambaye amepakwa mafuta, si ndio? Sasa mimi nataka niseme ya kwamba mimi wakati nilichaguliwa, nilichaguliwa kama sina chochote, kwa sababu nilikuwa pale nalala, ndoto ikanikujia ikaniambia, wewe kijana mdogo, wewe umechaguliwa kuwa mbunge wa Mumias East Constituency mwaka wa 2022. Sasa mimi nikajiuliza, mimi mwenyewe nalala chini, hata sina mattress kadogo ka inchi 2, na pika ka stove pale, sina hata pesa, na wenzangu sina hata milioni 100 yenye wanasema mbunge ukuwe nayo, nitaanzia hapo. Kaambia wewe uko kama Jona, enda venye Jona aliambiwa, enda hubiri injili ya Yesu Kristo kule Nineveh, uambie mambo ya injili ya Yesu Kristo. Kaniambia wewe umechaguliwa, enda uambie watu wa Mumias East ya kwamba ukichaguliwa watoto wao watasoma, ukichaguliwa watoto wao utawajengea mashule, utajengea wao ma institution, uta make sure ya kwamba kampuni kama Mumias ilianguka zitaanza kazi. Mimi nikaanza kupeleka hiyo injili, na baadaye wakaanza kuniita majina, wakasema huyu mtoto huyu kichwa imeharibika, huyu ni mwenda simu, madman. Kasema sawa, madman. Na nikauliza wamama, sijui ndio mnazaa wenda simu? Sasa nyinyi ndio mnazaa wenda simu? Wasema eh. Sasa huyu mwenda simu ndiye amechaguliwa. Sasa hiyo ndio wakakuja wakati wa kuhesabu kura, ikapatikana ya kwamba mshindi ni Peter Kalerwa Salasya. Na kwa hiyo miaka 3 ambayo tumekuwa katika uongozi, yale ambayo nilikuwa nimewaambia yamefanyika yote. Miasi nafanya, unaweza angalia katika mitandao. Lakini sasa juzi nimekuja nikapata pia ndoto. Ikaniambia, wewe kijana mdogo, umeamrishwa ya kwamba uende ubiri injili katika nchi yetu ya Kenya yote, na ipate hii habari ya kwamba Kenya isipozingatia na iangalie mambo ya industrialization, mambo ya manufacturing, mambo ya kuangalia how many job opportunities tumetengeneza kama serikali, na uwakumbushe wakati wa Moi, wakati alikuwa pale, Wakumbushe ya kwamba shilingi ya Kenya, dola moja ilikuwa shilingi 20. Wakumbushe, waulize, kwa sababu Moi alikuwa ndiye alikuwa dictator, lakini alijua the importance of manufacturing, alijua importance of industrialization. Ndio ulikuwa unapata wamama walikuwanga na vibeti zimeandikwa made in Kenya, viatu made in Kenya, kila kitu made in Kenya. Hata pale Limuru ambaye ilikuwa nimekuwa jana, Bata ilikuwa imeemploy watu zaidi ya 3,000, lakini leo hii watu ambao wako pale ni watu 300 peke yao. Na ukiangalia hiyo wakati, leo hii tuna import kila kitu kutoka nchi za nje, na hiyo ndio unafanya vijana wamekasirika, wakakwambia kwamba waambie wasipokuwa na uongozi mzuri in 2027 watakuwa Kenya will be a hopeless country. In the next 30 years Kenya will be a hopeless country. Itakuwa kama Nigeria, nchi ambayo watu wamesoma wengi na wana kazi. Sasa waende wahubirie ili ya kwamba wasikie ile uongozi ambao unakuja, lazima ukuwe na uongozi ambao uko na agenda. Akaniambia uongozi kama ni mzuri, when the economy is good, it's good for all of us. Haijui Mluya, haijui Mkamba, haijui Mmeru, haijui Mtharaka, haijui Mwembu, haijui Mjaluo, haijui Mkalenjin. But if it's good, it's good for all of us. If it's bad, it's bad for all of us. Na hiyo ndio nikasema ya kwamba ukiangalia leo hii katika habari za vyombo utakwambia katika ile budget ambayo inaletwa katika bunge, wanasema ule waziri wa foreign affairs ati ya kwamba ofisi yake inahitaji pesa mingi, kwa sababu watoto wetu wengi walienda katika nchi za ughaibuni, wameshikwa kule mateka, walienda katika kutafuta kazi.
Hai.
Kuna wengine wako Finland, walienda huko wameshikwa mateka huko, hakuna kazi. Kuna wengine wako Australia, wengine walibaki kule Oman, wengine wako Lebanon, wengine wako kule Saudia. Wote wako pale na wanataka kurudishwa, hawana, wanateseka, hawana hata mtu wa kurudisha huko. Ukiangalia wasichana wetu warembo wameacha mabwana zao, wameenda kutafuta greener pasture, kazi ya umaid kule Saudia. Na sasa tukajiuliza, sisi Kenya tutakuwaje? For how long shall we continue like that?
Huyu mwenye wa Meru ni mwanasiasa.
And that is why lazima tuanze kutafuta kazi, ku create job opportunities leo.
Huyu kijana anasema ametoka Meru ni
Pia maskini anasomesha, na wote watoto saa hii zaidi ya milioni 4 wana kazi.
sasa anasema ni aspirant, ako na hiyo uoga ya kuwaongelesha na mhesh. Sasa sijui usikize venye anataka.
Hiyo ndio inafanya the young generation they are bitter with the leadership ambayo iko pale, si ndio? Na hiyo ndio nataka tuwaulize ya kwamba nyinyi vijana wenzangu, wanasema the future of a nation lies in the young people. Anasema vijana ndio nguzo ya taifa, lakini kama haangalii, kwa sababu ukiona duka imevunjwa hapa, hautapata mama yamevunja, hautapata mzee ya the young people ambao kwa sababu wamesongwa na mashida mengi sana. And that is why hata juzi mambo ya mihadarati ni kwa sababu vijana hawako idle, hawana kazi. Sasa hiyo ndio sababu lazima tuanze. Nikajiuliza swali, nyinyi watu wa hapa mliona juzi kijana mdogo kule Saudi, kule Burkina Faso, jana miaka 33 peke yake, lakini kwa chini ya miaka miwili amerudisha heshima kubwa sana katika nchi ya Burkina Faso.
Wanaogopa. Ndio huyu mhesh, ongea na yeye.
Kijana anaitwa Traore. Sisi hapa Kenya wanakuambia mpaka mtu afikishe miaka 50 ati ndiye akue sasa ati atafute urais. Nyinyi watu wa Timau, nataka niwaulize swali. Nataka nianze saa hii ama ningoje mpaka 50? Tuanze saa hii ama mpaka 50? Wangapi wanasema tuanze saa hizi? Si ndio? Ili ya kwamba tukomboe nchi yetu ya Kenya. Wewe umesikia ndugu yangu mwenye amekuwa akiongea ya kwamba Gen Z ama young people Kenya ambayo iko inataka mtu ambaye anasikiza the ideas. Leo hii tunataka tukuje na mtu akuje na machopas mingi, akuje na sarakasi mingi, akuje kwa sababu akishakuja na mabilioni na mabilioni, alafu anawadaa wananchi, alafu baadaye wakati akipata nchi, akipata uongozi, wanaenda kuanza kupora nchi ya Kenya, alafu unapata nchi haina pesa, haiko kwa economy, ndio unapata sasa nchi inarudi nyuma.
Au vijana mayouth wenye wanataka kusimama.
Na that's why mimi niliuliza watu wa Mumias, simnipatie mnikopeshe kura ili ya kwamba niwafanyie kazi, kwa sababu sikuwa na mtu yeyote ambaye alinipatia pesa ati ya kusema mpaka niwafanyie hii. Ndio sasa la raundi hii kama vijana lazima tuamue ya kwamba this time round tunataka kijana ambaye enda tukomboe na komboe nchi yetu ya Kenya. Na nyinyi mnaangalia kama juzi, mkiangalia nchi kama Marekani, Nchi ambayo imekomaa sana kisiasa na kieconomy, ya kwamba wanakuwa na finance bill only once in the entire period of a presidency. Lakini hapa Kenya every year finance bill, finance bill. Hiyo inafanya hata wale ambao ni manufacturers, investors wanapotelea katika nchi ambayo they are sure about their investment. Na hiyo ndio unapata lazima tukuwe na rais ambaye anaelewa hii maneno hii. Na hii nchi ya Kenya inataka mtu ambaye amesomea mambo ya biashara. Kama mimi nilisomea mambo ya biashara, mtu mwenye hajasomea mambo ya biashara, mambo ya commerce, mambo ya kuendeleza, hawezi jua hii maneno. Na sasa ndio tunataka kuambia hao watu. Sasa unaona leo hii umeona the Manufacturers Association, ukiangalia katika vyombo za habari wamesema ya kwamba ile bills ambayo wanataka ya finance bill ati ya kuleta some kind of the changes inaenda kuleta outcry in the manufacturing sector. Na hiyo ndio vitu ambayo lazima tuangalie. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa, nyinyi msikuwe na wasiwasi vijana wa hapa. Sisi tumejitoa, nataka tusimame na sisi ili ya kwamba ikifika 2027 tunasema mara hii tunaenda na kijana, si ndio? Ama namna gani? Na mimi nataka niwaulize, wakati Kibaki alikuwa katika uongozi, Kibaki alikuwa na vision 2030 because he knew yeye atakuja na ataenda na wengine watakuja. And that is why he had a vision. Today we live in a Kenya and a country that as if inaisha kesho. Kila mtu anataka pore akuwe tajiri. Ndio hiyo ndio unaona, and that is why nyinyi mmekuja hapa leo hii kutafuta riziki yenu. Kuna mtoto ambaye amezaliwa leo, amezaliwa juzi. Na hakuna mtu ambaye anazaanga mtoto akuja teseke hapa. We must have a country ambayo we can secure for our children for the next 100 years from now. And that is the Kenya that we want today. Unajua juzi mimi nilianza nikasema, hey, wakati nilisema nikaandika kwa mtandao nimepata ndoto ya kuwa rais. Watu wakasema mtoto ni bangi na msumbua cha na yeye. Kasema sawa. Wakati nilienda kule nikatembea Western, oh, anapatiwa pesa. Wakati nimeenda kule sijui na mtu nani. Wakati nimeenda kule Coastal, oh, sasa hao wenye watushika juzi sijui ndio wanatupatia pesa. Sasa saa hii mimi nataka niwaulize, pilipili wasio ile watu wa mtandao ya wasia nini? Wewe unataka, unaona jamaa wangu anatoa pale cabbage kwa gari. Si wewe unaenda kukula hiyo cabbage? Wewe unataka utamu ya cabbage. Kama tumbo itakuuma ndio utauliza na hii cabbage walitoa wapi? Ama namna gani? Nyinyi message ambayo nimepatiana ni message yenye mtu anaweza nunua, mimi atanifanyia nini? Hii ni passion, vision. Na mimi natembea na vijana wenzangu hawa. Ikifika jioni tunapika ugali kubwa, tunakula na tunasema tunaenda mbele. Kwa sababu they believe in the kama ningekuwa na acha, si mimi ni mbunge, si ndio? Mimi ni mbunge, si ndio? Mbunge mimi hata sina familia kubwa, sina nini, sina nini, sinabakia pale nikiangalia mambo yangu, nikiendelea mbele. Lakini ndugu yangu alisema, Peter Salasya amesema haezi endelea na aache vijana wenzake wakiwa wanateseka kama wanaishi kwa nchi ambayo haina vision. Sasa sisi tutarudi hapa, lakini nitawaomba tudumishe amani, vijana wa hapa tupendane, na wale ambao wako na mkono mrefu tunataka tuone town yetu ya Timau is a 24 hour economy ambayo hata ukiacha pikipiki hapa inalala hapa, ukiacha hapa spana inalala hapa. Ukiona mtu ako na mkono mrefu unamkalisha chini, muone wewe kijana unataka kutuharibia clown yetu. Watu wanaweza tembea hapo usiku yote na wanafanya biashara yao, so that one day Timau will become the greatest place where everyone will want to live. And that is the kind of the Kenya that we want to and we want to push for going forward. Otherwise, asanteni sana, nyinyi mshikilieni hapo. Mwisho, mnataka nichukue nafasi kuambia wale the Ministry of Health. Nyinyi Ministry of Health, Kenya ni watoto ambao wamesoma. Watoto wetu hawezi soma, waliteseka sana wakati wa COVID. Alafu leo hii wanalala ati huko katika ministry wakikesha ati kwa sababu wanataka kuandikwa kazi. Mimi nataka vijana, the Ministry of Health wasikize ili ya kwamba iandike kazi na to make sure kwamba the healthcare system ikuwe mzuri ambayo ita attract hata watu wengine kuja kupata.